Te quiero mucho, mamacita.
Harmonize siku ya jana aliweza kupakia post ambayo post hiyo ilikuwa ni video fupi ikiweza kuonesha ua likiwa linaungua. Sasa baadhi ya watu wengi sana wakawa na maswali kwa sababu Harmonize hakuweza kutoa ufafanuzi ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini ilikuwa ni video fupi ambayo aliweza kuipakia kupitia ukurasa wake wa Instagram na watu wengi wakiwa na maswali ni nini ambacho kinaendelea, na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka pale ni maandishi ambayo alikuwa ameandika F love F, kuna vinyota nyota hivi ikiwa ina maana kabisa kama vile anatukana mapenzi. Sasa kwa siku ya leo bana, Harmonize yeye ameweza kupakia post tena kupitia ukurasa wake wa Instagram kabla ya kuchoma sasa ua hilo. Kulikuwa kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea? Sasa zile sintofahamu ndo kitu ambacho amekuja kuwavumbua watu kwamba ilikuwa ni zawadi ambayo alikuwa anaenda kumpelekea mwanadada Kajala, lakini cha ajabu ni kwamba ni kama vile mambo ya kukaa sawa. Na nikukumbushe tu kwamba siku ya nyuma kabla hata ya video hiyo ya ua kuweza kupakiwa ikiwa inaungua, aliweza kupakia ujumbe mfupi ambao ujumbe huo aliweza kubandika pale kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba in case kama ukiniita jina langu Rajabu ndo siku hiyo hiyo nitakuoa. Ujumbe huo ambao ulikuwa ni ujumbe moja kwa moja kwa mwanadada Kajala, na kama inavyofahamika kwamba drama yao baina yake yeye pamoja na Kajala imekuwa ni kitu ambacho kinazuka kila siku inapoitwa leo, na kama inavyofahamika kwamba hata kwenye happy birthday tu ya mtoto wa Mario pamoja na Paula walionekana kabisa kama vile ni kama wanaenda kurudiana hivi, lakini kama sasa hivi harakati zimegonga besela kwa Harmonize pamoja na Kajala. Ameonekana akitukana mapenzi, lakini pia amesema kwamba amepoteza pesa nyingi pamoja na muda baada ya kuweza kufika kwa Kajala kuonekana kabisa kama vile anamjali, lakini yeye Kajala ni kama vile anamtolea nje. Tupe mtazamo wako wewe mdau wa burudani kutoka kipande chochote ambacho upo right now, uko na mtazamo gani? Drop comment yako kwenye uwanja comment hapo, subscribe kwa taarifa kadha kadha. Chao chao.